Kwa kweli ni furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mfalme Daudi alinishangaza kitu kimoja, anasema nilifurahi waliponiambia tuende nyumbani mwa Bwana. Na mahali pengine Mfalme Daudi anasema ni heri niwe bawabu katika hema la Bwana kuliko kukaa katika nyumba ya watu wasio haki. Yaani anasema ni afadhali sana niwe mlinzi tu katika nyumba ya Mungu. Sasa sisi ni vijana hapa, nikiangalia naona lundo la vijana, na ninyi mnatia moyo sana kuona kwamba vijana wanamtumikia Mungu katika umri huu. Tujipigie makofi. Sasa hivi dunia nzima wanatoa maana tofauti tofauti za mwanaume ni nani, na viwanda vikubwa sana vya filamu kama Hollywood, wale wa Marekani wale wanaonesha ma movie za filamu mbalimbali, wanajaribu kutuonesha kwamba mwanaume ni mtu wa namna gani. Wanatuonesha kwamba ili uwe mwanaume lazima uwe na misuli fulani fulani, wanaita six pack. Sasa ili uwe mwanaume wanaonesha yale ma six pack kwamba ukiwa nayo yale basi wewe ni mwanaume. Hiyo ni kwa mujibu wa Hollywood. Na pia wanaonesha mwanaume lazima uwe jeuri jeuri hivi namna fulani, kama unavuta mafegi. Ukiwa unavuta mafegi wanaonesha kwenye yale mafilamu, basi wewe unakuwa ni mwanaume kwa mujibu wa yale mafilamu na popular culture, tamaduni za kileo. Ama unatembea kama bitozi namna fulani, suruali imeshuka pahala, unadunda namna hii kama chaki bovu, unasema hii ni mwanaume. Ama unavaa kitambaa fulani fulani hivi kama Tupac Shakur, unakiweka namna fulani hivi. Kwa definition ya dunia au maana ya dunia inasema huu wanaume huu. Kwa hiyo sasa hivi dunia inajaribu kumwelezea mwanaume ni mtu wa namna gani. Na pia Afrika kuna maana tofauti tofauti za kuwa mwanaume ni nani. Lazima uwe na mabibi wengi hivi, ukae kama mtemi, una kanyumba chako katikati, alafu kuna vijumba vingine vingi vimekuzunguka, we haulimi, we unaenda kucheza bao kule mtaani, alafu unakaa katika ulabu fulani fulani. Basi katika maana za wanaume kijijini ndio zinakuwa vile. Lakini sisi tupate wapi maana halisi ya mwanaume ni nani? Na tuangalie wapi tuone hivi mwanaume anatakiwa awaje katika karne ya 21. Maana huko mtaani watu wanatafuta kama nini, mimi nawaambieni nyakati hizi waone mwanaume. Yaani huko mtaani watu wanasubiri kwa hamu waone mwanaume ni nani huko mtaani. Mabinti wadogo wanasubiri waone hivi baba halisi katika nyakati karne ya 21 anaonekana namna gani. Watu wana kiu kuona wanaume katika taifa. Na vimeibuka vishawishi vya hata baadhi ya wanaume wana left group, wanakimbia group lao la wanaume, wanahamia katika kundi lingine. Hivi kwa nini? Ni hamasa gani inamfanya mpaka mwanaume aseme haki ya nani ili group sky na hama. Na hama. Au dunia imekuwa korofi sana kwa wanaume. Maana mtu mpaka ahame hilo kundi aende kundi lingine. Unajua labda dunia imekuwa korofi sana kwa wanaume. Mtu hawezi kuhamishika kuhama katika hili kundi akajiingiza katika kundi lingine. Lazima kutakuwa kuna sababu. Na ukijaribu kuangalia kweli kwa makini utakuja kugundua labda Hili la wanaume ni kundi gumu wazee. Angalia mchana jua kali, utaona wanaume wameshika masururu. Nasema nazungumza kitu gani? Mchana jua kali, wanachimba mitaro huko barabarani. Haya mabarabara yanatengenezwa haya, unakuta wameandika vibao men at work, yaani wanaume kazini na mitaro. Jua linawaka, wazee wamepigwa jua, vifua wazi, wameweka fulana hapa kwenye mfuko. Nyinyi hamjawahi kuwaona wale men at work, wanaume kazini. Labda yale ndio yanawatisha. Mtu anafanya kazi ya shurba, unaona magorofa makubwa makubwa haya, kupandisha zege zege, kazi za ulinzi hizo za usiku, watu wanalala, wewe unaamka. Labda mwingine anasema hii kukesha usiku hii nalinda majumba ya watu, matatizo na matata ya usiku. Mimi sikai kwenye hili kundi. Wengine wanaondoka. Ni kundi gumu, ni kundi gumu. Ukitaka kujaribu kuona, utakuja kugundua wanaume sisi ndio tunaongoza kwa ulevi. Enda katika mabaa ya pombe haya, unakuta wanaume wamelewa chondo chupa na kizibo chake. Yaani unakuta wanaume na pombe, pombe na wao, sisi ndio tunalewa zaidi. Yaani ni kama hata hivi viwanda vya alcohol vya pombe utadhani vilitengenezwa kwa ajili ya wanaume. Kwanza ukiona ile konyagi ile ni mwanaume na mamisuli ile, hajawekwa mwanamke pale. Hajawekwa kwamba ni hii ni kwa ajili ya hawa manjemba. Ukienda katika gerezani, magereza mengi yamefunga wanaume kule. Yaani wanaume wamefungwa zaidi kuliko wanawake dunia nzima. Wakorofi wale wale. Mwanaume ni mkorofi. Wanaume mkitaka kuponya jamii, yaani mkitaka jamii iwe sawa, kwani nani amekukabwa na mwanamke hapa? Yaani usiku wewe umewahi kukabwa na mwanamke, unakatisha sehemu ukapigwa ngeta na mwanamke? Nani? Mtaa gani huo wanawake wanapiga ngeta? Utaona kwamba wanaume ni hatari kuliko simba wa Serengeti. Sasa simba mpaka aje huku Dar es Salaam saa ngapi? Lakini usiku ukiwa unatembea unaogopa, unamwogopa nani? Yaani sema ukweli kule. Yaani wewe ukiwa unatembea usiku ukaanza kuogopa, unamwogopa nani? Maana hata wachawi hatuwaoni kila siku. Au wewe umekatisha mtaani ukamuona mchawi kabisa hivi ana ni ngumu. Wale wanakuja katika roho, unawangiwa katika roho uone. Lakini wanaume hatari, unaogopa wale watu. Hivi kweli kama tuponye jamii zetu tunashughulika na nani?
Wanaume.
Kwanza ni vikundi vya wanaume wachache duniani. Vikundi vya wanaume wachache duniani ndio vinatawala dunia. Wanaume wanaita men with black suit. Ogopa wanaume wa suti nyeusi wale, haki ya nani tena? Wale wakikaa, yani wanaongoza ama unaona benki za dunia ni vikundi vichache vya wanaume. Wanaume ndio wameshikilia madaraka huko juu duniani. Macorporatocracy, wafanya biashara wakubwa, mabilionea. Wanaume wachache juu ndio wanaongoza hii dunia yetu. Sasa leo tunapozungumzia maana halisi ya mwanaume na kama tukiiponya jamii yetu tunahitaji wanaume wa namna gani? Je, tuende na ile maana ya mwanaume ambayo inaonyeshwa na Hollywood, Wamarekani wale? Leo wanasema mwanaume ni hivi, kesho wanageuka wanasema ni hivi, kesho kutwa wanageuka wanasema ni vile. Kweli leo tunaweza tukawaamini? Sasa kuna baadhi ya wanaume katika Biblia ambao tunaweza kuchukua mifano yake. Na kwa kweli kuna Zinajaribu kumuinua mwanamke na kumfanya mwanamke awe mtu ambaye anaweza kuponya jamii, na zile mimi sizikatai, ni nzuri zile. Lakini msema kweli, mpenzi wa Mungu, na taasisi zingine ambazo zinashughulika na wanaume, tutakuwa tunafanya kitu kinaitwa mark time. Tutakuwa tunazunguka katika kama wale wana wa Israeli wanazunguka katika jangwa, wasiingie katika nchi ya ahadi, karibu miaka 40 wanazunguka pale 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 pale. Maana wanaume hao ndio wakorofi hao. Mnaweza mkabadilisha sheria, lakini tabia inachukua vizazi na vizazi kubadilisha tabia za wanaume. Lakini wanaume wakisha kubadilika, wao watasaidizana wanawake kuleta usafi. Wakorofi hao wanaume. Na wajaanza leo ukorofi, ukorofi wameanza siku nyingi sana. Sasa sisi wanaume tukubali kwanza kwamba sisi ndio tuna matatizo katika dunia. Unataka wakina nani wanaenda vitani sana?
Wanaume.
Yaani wewe ukisikia nchi fulani ipigwa na nchi nyingine, ni nani amepiga? Wanaume hatari. Wanatuma makombora, wanatuma manuali za kivita. Hatari. Yaani ukisikia vita ujue tu wanaume wanapigana. Ukisikia vita duniani ujue tu wanaume wameshiba wanapigana. Yaani mwanaume kuna nguvu huwa zinawasha. Yaani ukienda kama sokoni hivi utaona wanaume wakishashiba wanaanza yaani wana fahari yao ile nguvu, wanapiga narusha ngumi na nini, ndio fahari ya wanaume. Nguvu zao zinawasha. Badala wazipeleke shambani kuzalisha chakula, wanapiga watu wanaume. Sasa leo siku ya wanaume, nataka tumwangazie mtu mmoja katika Biblia. Na huyu mtu anaitwa Mfalme Daudi. Ngapi wamewahi kusikia Mfalme Daudi hapa? Kumbe karibu wote. Sasa Mfalme Daudi alisema maneno, mimi nikawa namfikiria huyu, kwa nini ametamka maneno haya? Nikaanza kujifunza wanaume wake. Katika Wafalme wa Kwanza na sura ya pili, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia. Akamuhusia Suleimani mwanawe akasema, mwanangu, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari. Alafu kuna mkato pale, anazungumza lugha ya mafungu mafungu, haini leo kuna mkato, maana kwamba alitulia kwanza. Anamwambia, mwanangu, basi uwe hodari, mkato, ujionyeshe kuwa mwanamume. Alafu kuna mkato tena pale, uyashike mausia ya Bwana. Kuna mkato, anasema Mungu wako. Akatulia tena pale, uende katika njia zake. Anasimama tena pale. Unajua hizo zinaitwa kauli za mafungu mafungu, ni kauli za makini. Anasema taratibu kwa lugha ya Hemesi, gentle voice. Ujue hiyo ni lugha, si mchezo. Anaendelea, uzishike sheria zake. Anatulia kidogo, anasema na amri zake, koma, na hukumu zake mwanangu, koma, na shuhuda zake. Ametulia mzee wa watu, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa. Labda anashikashika madevu, mesikia mwanangu. Ibrahim nani Sulemani mwanake amekaa hapo katika. Kwani ukisoma Biblia usisome haraka haraka. Kama unasoma WhatsApp za nani message za WhatsApp. Tulia, tulizana. Unawahi wapi? Tulizana ukiwa unasoma Biblia.
Nikaa na mwanake hapo, anamwambia mwanangu wewe, mimi nakwenda njia ya watu wote. Ushakuwa mzee mimi, wa leo wa kesho. Sasa haya ninayokuambia shikilie kijinyingi, maana kwamba shikilia sana. Anaendelea kusema, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilolinena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli na kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Mwanaume huyu anakaribia kufa, nakaribia kwenda jongomeo njia ya marahaba. Anamwita mwanake wa kiume Sulemani. Sulemani alikuwa anaitwa Yedidia. Najua hilo jina lake jingine. Jadidia. Najua hilo jina. Yaani mtoto, mtu aliyependwa sana, ndio jina lake Sulemani alipozaliwa. Anamwita mwanake. Anamwambia, mimi nakaribia kwenda njia ya watu wote, jioneshe kuwa ni mwanaume. Nini maana ya kujionesha kuwa ni mwanaume? Hapo tunataka tutulie kidogo. Kwanza yeye mwenyewe Daudi alikuwa ni mwanaume? Ukianza kuifuatilia habari ya Daudi utagundua kwamba alikuwa ni mwanaume. Bwana mdogo tu hivi amepewa kibarua kwao cha kuchunga kondoo za baba yake. Mimi nasema uongo mimi? Mimi nasema uongo? Bwana mdogo hivi miaka 7 kama miongoni mwetu hapo. Kibarua chake kwao kuchunga kondoo msituni huko ndani ndani. Daudi yule mwana wa Yese ana makaka zake mabrazameni makubwa, majitu ya misuli. Ye bwana mdogo yule, kibarua chake chunga kondoo kwao. Sasa katika kuchunga kwake kondoo kule ndio wanaume unapoanza. Anakuja dubu, anataka kurarua kondoo za baba yake. Jamaa na kombeo lake lile. Mwanaume anzi kukimbia kusema mama, mama, niokoe. Mama, kombeo lake mwanaume kichakani tena anakwepa hivi. Anarusha. Anatandika dubu. Pahala pengine anasema alitandika simba. Experience, amepambana na wanyama wakali wakina dubu wakina simba katika wanaume wake. Kuna wanaume waoga hapa. Akitokea simba, miguu niponye, atakimbia huyu. Ataacha mpaka watoto. Unajua mama ndio wanakumbuka watoto wakati mwingine. Biblia inasema kuna mstari mmoja unasema, je, mama aweza kumsahau mtoto wake? Hawajasema baba. Baba anasahau. Baba akili yake sio nzuri. Je, mama aweza kumsahau mtoto anayemnyonyesha? Maana kwamba mama hawezi kusahau mtoto, baba kichwa chake kibovu. Mpaka Bwana amtengeneze vizuri ndio anakumbuka watoto baba. Na baba wengine wanaingia sokoni wanakula samaki huko. Ndio baadaye anakumbuka, kumbe na watoto. Ndio anabeba vifurushi apeleke nyumbani. Hapo kashashiba, kanywa supu na bistiki. Ndio anakumbuka, kumbe na familia, anapeleka. Usiwe baba wa namna hiyo.
Amen.
Yaani wewe baba una mashavu, watoto wako hawana. Una kakitambi unafutia simu. Yaani watoto wako wamenyoka kama rula. Na mkeo, yaani hamfanani. Mlianza mnafanana vimbaombao wote, lakini wewe umemzidi mwenzako mbali. Unakunywa kunywa supu huko nje na chapati mbili. So Daudi hakuwa mwanaume wa ajabu ajabu. Yaani yeye kwanza kukua kwake ni mikasa mikasa.
Kwao, yani hakuna mtu amepata mikasa kama Daudi katika wanaume wake. Mwanaume mikasa. Mwanaume mikasa. Wewe umekoswa kofi moja, umezira, umehama kijiji. Kuna mtu yani kakoswa kofi tena na mzee, kahama kijiji. Sema kijiji sky. Mtu legelege namna hiyo. Wanaume wa sasa hivi hawana ususuani. Unajua ususuani? Uthabiti wa kukabiliana na mitihani ya dunia. Unatakiwa uwe nayo hiyo. Yaani katika ile unasema shanta, shanta ni begi lile la kivita. Katika shanta usikose hiyo silaha inaitwa uvumilivu, ujasiri, kuvumilia. Mwanaume wewe ukiangalia Daudi ndio unajua huyu bwana alikuwa ni mwanaume. Kamalizana na dubu na simba, yani anapigana na wanyama kwa picha laanza vita vyake ni wanyama wakali. Baadaye anakuja kusikia Wafilisti wamekuja wanatishia nchi yenu. Hakuna mwanaume aliyejitoa, wametukana wale Wafilisti, wanamtukana Mungu wa baba zao. Mungu wa baba zao wanatukana, Biblia inasema wanatukana. Sio walikuwa wanatukana matusi gani Wafilisti? Haijaandikwa. Yale yalikuwa ni matusi makubwa mpaka hayajaandikwa. Yale yalikuwa sio matusi ya kawaida, ni matusi ya rangi. Matusi ya rangi rangi. Umeshawahi kutukana matusi ya rangi, yanauma. Wewe unatukana matusi hayana rangi unalia. Sasa Biblia inasema Wafilisti wakamtukana Mungu wa Israeli, matusi yote wanaume wamefyata mkia. Yaani wanaume wale nchi walikuwa woga woga kwa sababu wamesikia kuna jitu linaitwa Goliati. Tena Goliati, yani sikia tu hilo neno kwanza, Goliati. Ni jitu kubwa la miraba minne, gimba pande la mtu, jitu la miraba minne. Anaambiwa atokeze mwanaume kupigana naye, alafu unapigana kwa niaba ya nchi. Ukishindwa nchi yako wanaingia mateka. Wanaume wote wamefyata mkia katika nchi. Bwana mdogo anapewa habari, si apeleke taarifa kwa ndugu zake kule, anaingia hivi, anacheki hivi, anaona Wafilisti wanagigamba. Sema ni nani huyu? Huyu ni nani anatukana majeshi huyu? Anatukana majeshi ya baba zetu huyu, niachieni huyu saizi yangu. Sasa pale ndio unaanza kuona bwana mdogo lakini kuna wanaume. Wakati watu wanamuogopa Goliati, bwana mdogo hivi anasema niachieni chakula changu. Wakina Sauli wale wafalme sema wewe bwana mdogo utaweza wewe? Ambia huyu namuweza na mudu. Experience yake anayoitoa, uzoefu wake, wakati mimi nachunga walikuja dubu nikapiga. Walikuja simba nikapiga, hata huyu mimi namudu, niachieni. Kufupisha habari hii, Daudi akamtwanga Goliati katika mkasa ule, akaonesha wanaume wake. Sauli akavutiwa naye sana, na tena wanawake wapambe wakaanza kumsifia mzee. Tena huo ilikuwa ni balaa tena nyingine. Wanamsifia, wanasema Sauli sijui ameua wangapi, Daudi kaua makumi elfu yake. Wanamchonganisha Daudi na mfalme Sauli kwa kuishinda ile vita. Basi baadaye Daudi akaenda akaanza kukaa kwa mfalme Sauli. Sauli, Biblia inasema Sauli si alikuwa na mapepo. Sauli mapepo yakimpanda, mapepo yakimpanda, Daudi anaitwa, anapiga ile zeze kinanda tu. Akishapiga ile zeze kinanda, mapepo yanamtoka mfalme. Hao mimi naongea habari nyinyi hamzijui. Kuna mtu ananishangaa pale. Ziko kwenye Biblia hizi habari, sijatunga. Yaani Daudi pia alikuwa na kipawa cha kupiga muziki. Yaani Daudi alikuwa mwanaume kweli kweli. Hakuna mtu kwenye Biblia ambaye alikuwa anaweza kusifu.
Sawa sawa? Mpaka leo mpaka kesho hakuna mtu kwenye Biblia hii ambaye alikuwa bingwa wa muziki na kucheza kama Daudi. Kuna maandiko pahala yanasema alicheza mpaka nguo zikavuka. Wewe unajua sijui nguo gani ilivuka, lakini nguo zilivuka, mwanaume anasifu. Mpaka Mikali yule binti wa mfalme Sauli akasema, wewe nini wewe unacheza cheza kama hayawani wewe? Unajifunua funua wewe, unacheza cheza nje hovyo hadharani wewe. Daudi anasema mimi namwimbia Mungu wangu wewe. Akikumbuka mikasa aliyopitia. Nadhani kwa ile kauli ni kama Mikali pia alilaanika. Anasema wacha mimi niimbe mbele ya Mungu wangu. Wewe unaniona mimi kama hayawani? Mimi najua nilikotoka. Sasa unaona kwamba Mfalme Sauli alikuwa anajua Daudi akiwa hai mtoto wake Jonathan hataweza kutawala kiti cha enzi cha Israeli. Kwa hiyo pale pale akaanza kumuona Daudi kama adui. Tena si adui mdogo, ni adui mkubwa sana. Sasa Daudi wakati anakaa pale ikulu akapendwa na binti wa mfalme anaitwa Mikali. Kampenda sana. Mpenda kweli kweli. Lakini Daudi anajifanya anakwepa kwepa hivi. Wapambe wa mfalme wakaona hiyo ngoma. Kwanza wakaenda wakamwambia Daudi, oa, chukua hiyo kitu. Mtoto anajileta leta, chukua. Sasa Daudi ana akili. Unajua Daudi alikuwa anajua, yani wewe kama hutoki familia ya kifalme hauwezi ukaoa mtoto wa mfalme. Ndio iko hivyo. Kama hutoki familia ya waungwana ni marufuku kuoa mtoto wa muungwana. Anajua hiyo sheria. Anasema sasa wapambe walipokuja kumwambia chukua hiyo kitu, yeye anawauliza swali. Anawaambia hivi, ninyi mnaona kwamba ni shani. Yaani shani, nyinyi mnaona sawa. Mimi mtoto wa maskini fukarafuke niende na mtoto wa mfalme. Mmeona wapi hiyo? Yaani ninyi mmeshawahi kuona wapi mtoto wa madogo kuinama maskini fukarafuke ya he bora kumekucha anamchukua mtoto wa mfalme? Mimi nimeona wapi? Msitafute ugomvi wazee. Msitafute ugomvi. Sasa kuna vijana hapa, ninyi vijana angalieni msije mkaingia kwenye matata. Wakaenda kwa mfalme wale wapambe, wakamwambia mfalme, binti yako anampenda sana Daudi. Mfalme alipozipata zile akasema hapa hapa ndio utakuwa mtego. Mtego kwa maana kwamba nitampeleka huyu katika vita, ni mwahidi atamuoa binti yangu, lakini najua kule vitani hata rudi atauawa. Akamwambia, wewe nasikia umempenda binti yangu, mnapendana nini? Sasa mimi sina maneno, mimi nitakuozesha binti yangu, lakini sharti langu ni moja tu. Enda ukaniletee govi za Wafilisti 100. Hivi mmewahi kuona hilo andiko? Wengine wanashangaa. Yaani uwe wanaume, ukishawaua wanaume 100 watairi, uchukue zile govi zao, alafu uzikuhesabu ziwe 100, mpelekee mfalme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 100. Alafu ndo kwambie sasa wewe chukua huyu binti yangu. Mwanaume alipoambiwa vile, kalete govi 100 za Wafilisti adui zetu. Wafilisti walikuwa ni hatari. Akasema hii ni deal. Ni kama mahali. Mimi nilizani anasema buku. 100. Bwana, hapa mzaha. 100 mimi naweza kukusanya, mimi naleta 100. Govi 100. Huwa alijui huyu mzee. Kakusanya vijana. Kusanya, kusanya, kusanya vijana. Brother, wakaingia vitani. Na hakuna mtu kwenye Biblia ambaye mpaka Mungu kamkataa asijenge madhabahu. Mikono yake ni chafu, ina damu kama Daudi. Mtu wa vita.
Maisha yake yote anapiga vibaya mno. Ashakula mpaka mikate ya uonyesho. Yaani mikate ya kuhani yeye kala. Daudi katika kujiponya roho yake kamdanganya kuhani, kuhani kaingia kingi, kampa mikate, kamwambia nipe na lile panga, panga kapewa, kaingia mtini. Tena namwambia nipe lile panga langu lile niliomuua Goliati, nipe hilo. Hilo hilo nipe. Mwanaume wakaingia vitani, wanaume wake. Yaani mwanaume akiambiwa kitu asemi hiyo kubwa. Mwanaume anajiamini. Sema mia, mimi nimpate mtoto wa kifalme. Kufa na kupona. Hii mia naleta. Wakaingia, unaambiwa vita ilipigwa. Mfalme alikuwa anajua huyu atauawa. Hajui. Jamaa kwa ukorofi kaagizwa alete 100, analeta 200. Yaani ana dabu, anasema bwana nimuoneshe mimi namletea 2 times. 2 times. Kaja akaanza kumhesabia 1, 2, 3, 100 zikaisha, akaongeza zingine 100. Nipe changu. Kapewa mtoto wa mfalme Mikali. Kapewa mtoto wa mfalme Mikali. Lakini ugomvi haujaisha. Maana Sauli anajua fika kwamba Daudi akiwa hai hataweza kumpata mtu wa kutawala. Mtoto wake Jonathan hawezi kuwa. Kwa hivyo wakati mapepo wakati mwingine anampanda, alikuwa anamvizia siku moja, yani mfalme anamvizia na mkuki amchome, yani amchome Daudi. Brother akarusha mkuki, yani wa mwanaume akakwepa, akagonga ukuta, akakimbia, kaepa. Ndio nasema mikasa ya mwanaume. Wewe unatukanwa kidogo, mwanaume unazira kula. Unazira kabisa, unaanza kuandika na kwenye mitandao, unakuwa mwanafalsafa. Kwenye status watu wanaona falsafa. Mtu katukanwa na falsafa. Unaanzika falsafa. Umetukanwa kidogo mwanaume. Wanaume wa sasa hivi. Hiyo haikuisha, Daudi akaanza kufukuzwa, akaanza kuwindwa kama fuko. Akienda kijiji hichi, Sauli na majeshi wanamkimbiza hicho kijiji. Mikasa. Akienda huku anakimbizwa, akienda huku anakimbizwa, mpaka wakati fulani akaingia katika pango fulani. Katika lile pango mfalme Sauli akabanwa na haja kubwa. Biblia inasema anaenda kufunika miguu. Yaani ukisikia kufunika miguu ni kujisaidia haja kubwa. Biblia ni ya kistaarabu, haisemi kabisa lile tendo lenyewe. Inasema kufunika miguu, akaingia kufunika miguu. Kumbe alipoenda kufunika miguu, Daudi mfalme, Daudi yuko mule ndani. Kada anafunika miguu, Daudi katoa upanga wake, akakata lile vazi. Mwanaume huyo, yaani huyo ni komando. Huyo ni komando. Ingekuwa mwingine angeanza kulia. Mwanaume anakata lile vazi la mfalme, anachukua kile kitambaa na kiweka kwenye mfuko. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa mcha Mungu, hata katika kukata tu lile vazi, roho yake inasononeka. Anakata vazi la mfalme. Lakini wacha tu iwe hivyo, akakata. Mfalme alipotoka kwenye lile pango akaenda mbali kidogo. Daudi akakitoa kile kitambaa akasema, Baba Sauli mfalme uishi milele. Lakini huu ni ushahidi huu. Kama mimi nilikuwa na jambo baya juu yako leo ningekumaliza mfalme. Lakini nimekuacha. Basi Bwana Mungu aamue kati yangu mimi na wewe nani mwema. Sauli aliposikia yale maneno, roho yake ikamwaka sana, akalia. Akasema, mwanangu wewe una haki zaidi yangu. Ugomvi ukaishia pale, Daudi kaenda zake. Mwanaume huyo alipizi kisasi. Daudi alielewa wapakwa mafuta wa Bwana ni namna gani. Yaani hata kukata vazi la mpako wa mafuta, Daudi aliumia roho. Hao ndio wanaume ambao tunawasema. Hawalipizi kisasi hata kama walikuwa na nafasi ya kulipiza kisasi, anamwacha mfalme. Tena Wale askari wa Daudi walikuwa wanasema, bro, nafasi ndio hii hapa, Mungu amemleta Sauli mikononi mwako, maliza. Vijana wa Daudi wamefurahi, wanasema maliza, tuache kuishi kwa kufuatwa fatwa, si tunawindwa windwa. Amejileta, chinja, ua, tuwe wafalme. Daudi anamwambia sio mkafanye hivyo, huyu ni mpaka mafuta wa Bwana. Hauwahi kwa upanga, atakuwa kwa upanga. Mimi najua watu waliopakwa mafuta, acheni. Hii kesi si yetu, kesi ya Mungu. Hao ndio wanaume.
Amen.
Hao ndio wanaume ambao tunasoma sifa zao. Mfalme akaenda zake na Daudi akaenda zake. Namna gani? Sasa huyu anapokuja anamwambia mtoto wake, jioneshe kuwa ni mwanaume. Yeye mwenyewe anajua maana ya lile neno kuwa mwanaume ni nini. Show yourself a man. Jioneshe kwamba ni mwanaume. Wewe enda katika amri za Bwana Mungu wako. Show yourself a man. Ndio neno linasema. So ndugu zangu, tunaishi katika dunia yenye kelele nyingi, machafuko, tafsiri tofauti za mwanaume. Sinema mbalimbali za dunia zinaeleza mwanaume anatakiwa aweje. Michezo mbalimbali ya filamu inaonyesha mwanaume anatakiwa aweje. Lakini neno la Mungu linasema uwe hodari, ujionyeshe kuwa ni mwanaume. Mimi naenda njia ya watu wote mwanangu, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa ni mwanaume, uyashike mausia ya Bwana. Shika amri za Bwana, ndio agizo la kwanza Suleimani anapewa na babake baada ya kuambiwa ajionyeshe kuwa ni mwanaume. Wanaume wetu ni katika kushika maagizo ya Bwana Mungu wetu na kufundisha wake zetu, kufundisha watoto wetu maagizo ya Bwana Mungu. Yaani ukikutana na mwanaume ambaye amehifadhi maneno ya Mungu ndani yake, alafu anaita watoto wake, naambia mwanangu, achana na maneno ya baba mcha Mungu ambaye anamuhusia mtoto wake nasaha za maisha. Naambia mwanangu, mimi nilipata shurba sana kwenye haya maisha mwanangu. Nimefanya kazi mgodini, nusu niangukiwe na majabali mwanangu. Tena safari zangu hatari hatari. Gari lilipinduka mara mbili mara tatu mwanangu, nikatoka chukuchuku. Bosi alizua kesi ilikuwa ni kubwa sana, nusu nifungwe mimi gerezani niozee rumande mwanangu, kwa sababu ya kesi ya kusingiziwa. Anakupa mikasa mwanaume, anaambia angalia mwanangu, anapandisha suruali kidogo, anaangalia, angalia mwanangu, hapa nilikoswa na upanga, nusu wanikate mguu mwanangu. Anafunua shati, anamuonesha mwanake, hii ni dhuruba niliyokutana nayo wakati wasongo wamevamia shamba na mimi natetea mazao yangu kidogo. Nilikoswa na mkuki ukapita hapa mwanangu, almanusura niondoke. Umesikia mwanangu? Sasa hizi ni siri za maisha, ni Mungu tu mwanangu. Mimi nisingekuwepo hapa. Umenisikia? Mimi naondoka, angalia wadogo zako na mama yako nakuachia, tunze mama yako. Baba anamuhusia mwanake ambaye neno la Mungu liko ndani yake. Nimepambana mwanangu, hapa ndio nilikofikia uwezo wangu hapa. Sasa mwanangu, nakupa hichi kijiti cha uongozi, endeleza hii familia. Mwanangu, nimesikia unataka unaenda mjini. Baba ana mbaraka wake kama kuhani. Nasema nazungumza kitu gani? Nenda kasome kisa cha Isaka na watoto wake Yakobo na Esau, uone kwamba mwanaume ni kuhani, anayo baraka. Isaka naye anajaribu kwenda njia ya jongomeo, karibu aondoke duniani. Anakusanya mtoto wake, anamkusanya mtoto wake mmoja, anamwambia Esau, mwanangu, mimi sasa nakaribia kuondoka mwanangu, nenda kanitafutie mnyama mzuri nichinjie mwanangu, nile nifurahi nikubariki. Mimi nimepata mikasa, umri wangu umeisha, nataka mwanangu uendeleze familia.
Sasa ile habari alisikia mwanamke anaitwa Rebeka. Alikuwa ni Rebeka, alikuwa nani? Akamwambia kijana mdogo Yakobo, babako anataka kwenda Jongomeo njia ya marahaba, mimi nataka wewe upate ule mbaraka asipate Esau. Wamama hao wakilitaka jambo lao, hawa ni bingwa wa kupindisha historia, si kwa ubaya, lakini ndio wamejaliwa wana nani. Bathsheba kaenda kongongo mbele ya mfalme, kapiga magoti namna hiyo. Mfalme hajiwezi, mzee Daudi. Mama anamwambia mfalme Daudi, he, kulikoni bwana wangu, wewe hukuniambia kwamba mwanangu Suleimani atatawala? Leo mwanako wa dunia amejitawaza, amefanya na sherehe, amechinja magombe, wanakula bata, amekuja kuwa mfalme, na wewe una habari mfalme? Wewe si uliniambia? Mwambia. Mfalme ndo anakumbuka, hayo yametokea. Ah bwana, mimi nilisema mwanako Suleimani. Sasa ndio baba apindue. Yule mama amlilie mfalme, mfalme asema haya, Suleimani atakuwa mfalme. Kwa hivyo hata Rebeka alifanya vile vile mbaraka. Sasa dhana nilikuwa naieleza ni kwamba wanaume wana baraka zao wakienda vizuri kwa watoto wao. Akitamka ile matamko alipomtamkia Yakobo, ndio Yakobo alikuwa vile. Sasa wewe baba haujaenenda katika sheria za Mungu, umehitilafiana na maagizo ya Mungu. Wewe umekuwa mtu wa vilabu, vilabu na wewe michezo yako hatari hatari ya ukingoni. Hata kipindi cha kuacha baraka watoto wako huna. Sana sana na walaani, toka hapa mtoto ushakuwa, kwenda zako hapa. Umeanza kula ugali sana. Wewe unakula hivyo, wewe unatafuta hela. Ushakuza kijana, kijana fahari yake hali chakula. Kijana anaweza kula chakula cha watu watatu. Afanyaje? Ndio ujana, ujana unakuja na mambo mbalimbali. Yaani kwanza kula. Lakini wanaume wa Dar es Salaam nasikia hawali. Lakini wengine wanakula, yani kula. Baba anamkuza mtoto anakula sana. Kula hapana maneno, wewe mpe kazi. Asiyefanya kazi na asile. Wewe muoneshe kazi, mwache ale msosi. Kwa hivyo wanaume wa sasa sisi ndio tunatakiwa tuiponye jamii inayotuzunguka. Wanawake wanasubiri wanaolinda jamii. Wanasubiri kuona watchmen, watu ambao wanatunza maadili katika jamii. Vita kubwa ambayo inapigwa sasa hivi duniani juu ya wanaume ni kuondoa jamii ya watu ambao ni walinzi wa maadili. Na wamama mjue siri hiyo. Wanaume kwa asili ni watu ambao sio rahisi kuwarubuni, sio rahisi kuingilika. Sasa wanaume wakishakuwa legelege, ni rahisi maadili kupotoshwa. Ndio maana vita kubwa sasa hivi ni juu ya mtoto wa kiume. Ukishaondoa wanaume katika jamii, umebakisha taifa la ajabu. Nani atawalindia mipaka? Nani atachimba mitaro hii? Nani atajenga hayo maghorofa skyscraper na mengine kadhalika? Wanaume wote washakuwa wanawake. Utafanya nini hali hiyo ikija? So men should stand up and become the watchmen in their generation. Wanaume wanapoita, wanapomlingana Bwana, kwa tamaduni za Kiafrika zinasema mwanaume halii, si ndio? Alialia kama mwanamke. Hakuna ubaya mwanaume kulia mbele za Mungu. Kama utalia, lia mbele za Bwana. Daudi mwenyewe alikuwa ni mwanaume, lakini alikuwa analia mbele za Bwana. Analia. Akifanya makosa mwanaume anatubu. Kwa hiyo ukuu wa mwanaume pia ni kulia mbele za Bwana. Unapokosa unaanguka magotini kwa Bwana, unalia, unaomba toba. Ndio Daudi alivyofanya katika kukengeuka kwake, analia mbele za Bwana, amevaa na magunia namna gani? Anasema, ah, Bwana, usiniondolee ule roho wako mzuri tafadhali. Create in me A spirit, a clean spirit in me, and restore unto me the joy of your salvation. Ile Zaburi analalamika, anamsihi Mola wake asimuondolee ile roho njema. Mwanaume analia, mwanaume anaimba. Zaburi yote ni nyimbo tu Daudi anamwimbia Mola wake. Inaitwa the Psalms. Kwa hivyo ndugu zanguni, mkiwa mmetetereka kutafuta nini hasa maana ya mwanaume, rudi katika kitabu hichi. Kitabu hichi cha Torati. Daudi anamwambia mtoto wake Suleiman, kisiondoke, kisiondoke ya maagizo ya Bwana Mungu wako. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu awabariki and show yourself a man. God bless you good people.